Chidi kaongea kibusara. Lakini kaka Dudu anaonekana na hekima. Lakini
E bana bro, kuna kitu chengine kinaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii. Nahisi na wewe ukitia neno lako kuna vitu fulani watu watajifunza. Kwanza kabisa Dudu Baya alionekana akiongea sana vitu vingi sana kuhusu Mkubwa Fella. Ni kwamba ni mtu ambaye amefanya vitu vikubwa kwa wasanii. Kuna baadhi ya wasanii wengine kawanyonya, kawafanya hivi, wamepotea, umeona. Lakini pia amekuja Chidi Benz pia akamjibu Dudu Baya akamwambia kwamba Dudu Baya, kwa nini hukuongea kipindi hicho wewe uko Wasafi? Kwa sababu ulikuwa hapo. Kwa kuwa unavyoona hiki kitu ambacho kinaendelea, kuna nini hasa ambacho wewe unaweza ukatia neno lako hapo?
Unajua Chidi Benz is my brother, he is my fan.
Ndio.
Chidi Benz ni miongoni mwa wasanii ambao nyimbo yake pendwa Nipigie. Hata ukimuuliza unaupenda wimbo Nipigie, atakwambia wewe. Nikienda kufanya show mimi akiwepo Chidi Benz, kama sikuimba Nipigie lazima nirudishe kwenye stage, yani siwezi kushuka. Sijui umeelewa. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa hilo, ukiona msanii mwenzio hususan kaka yako, umeelewa, na kuheshimu. Lakini mimi pia nishawahi kufanya ngoma na Chidi Benz inaitwa Hili Goma, mimi Temba Chege na Chidi Benz. Hatujawahi tukuiachia lakini ipo.
Ndio.
Sijui umeelewa, na Jello Rhymes tulifanya. Kwa hiyo mimi nawaheshimu kwa sababu ni wakubwa zangu katika game. Umeona, wametusaidia sisi ndugu zao.
Ndio.
Umeelewa, wamechukua muda wao. Kwa hiyo na Dudu Baya namheshimu kwa sababu muda wake wa kwenye mziki ulikuwa ni mkubwa, ametengeneza njia mpaka leo vijana wanaitumia.
Ndio.
Umeelewa? Lakini katika maisha haya tuna kitu kinaitwa stara. Mstiri mwenzio, kama unaona kweli alifanya makosa, kuna nafasi ya kumwita mtu pembeni. Unajua mtu bora ni yule ambaye anaongea pembeni na mtu kumwambia tatizo lake.
Ndio.
Usimkadhibishe mtu mbele za watu. Hakuna binadamu ambaye ni perfect. Hata yeye ana madhaifu yake mengi, na watu wakizungumza ya kwake mengi, yani yatamtia pressure, yatamfanya watu wamdhihaki, lakini watu wanamwangalia ana watoto. Mkimkashifu watoto wake watajisikiaje? Ingawa mtoto wa pengine mtoto wa Fella ameshakubali kupokea yoyote yale mabaya ya baba yake kwa sababu no way out. Sijui umeelewa? Lakini sio jambo zuri kumdhihaki mtu, umeelewa eh? Hata kama akafanya mabaya kiasi gani. Umeelewa?
Ndio.
Na sisi tunayofanya mabaya yetu, mfano Mungu ambaye kutudhihaki, kutuandika kwenye mbingu yake kwamba eti dhambi zako ulizonazo sikusamehe, utakoma mshenzi, unafikiri naishije? Mnanionaje?
Ndio.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo kuna ile namna tu ya kutumia nafasi vizuri sana. Na ubinadamu hasa, mtu hasa ambaye rasmi ni mwanaume rasmi, mtu mwenye akili na mawazo na hekima, kumfuata mtu pembeni akamwambia pasipo na watu, bwana wewe jambo fulani na fulani unafanya lakini sio zuri, acha.
Ndio.
Sijui umenielewa? Basi mtu anakuelewa, lakini kumdhihaki mbele za watu, manake what you mean, unamaanisha nini? Ana watoto, ana familia, ana watu wanamheshimu. Unapoteza heshima yake.
Ndio.
Umeelewa? Unamtangazia ugonjwa wake hata kama kweli anaumwa, hata kama ushaanza kutangaziwa kitu tusiutangaze basi kiivo, sio vizuri. Tumstiri kweli, kama kafanya jambo baya unaona sawa kwa wakati huo it's okay.
Ndio.
Lakini pia usitumie nafasi kuwasemea watu hao waliofanywa hivyo, basi wapate nafasi wakaseme wao wenyewe. Wewe sio mbunge wa kusemea watu.
Ndio.
Sasa kuna namna tu ile ya busara fulani hivi inakuwa inakosekana.
Kwa alitaka kutumia busara zaidi.
Angetumia busara kwa umri wake wa kumzungumzia, kwa sababu ingelikuwa poa zaidi ingemfuata yeye mwenyewe akamwambia.
Ndio.
Kwa sababu kufanya hivi kwa ajili tu ya kutengeneza viewers kwamba watu wakuone na wewe umezungumza, unajua inawezekana kwako ikawa ni vizuri, lakini kuna kesho na kesho kutwa, kwa sababu hamna mtu ambaye maradhi anayajua yatamvaa lini maradhi fulani. Kila mmoja hajui ya kesho yake ni ipi.
Ndio.
Kwa hiyo bora uwe ni hadithi nzuri kwa wale watakaosimuliwa. Hayo ni maneno ya mzee wetu, Mungu amrehemu, Mzee Al Hassan Mwinyi. Maisha ya mwanadamu ni hadithi. Kuwa hadithi nzuri kwa wale watakaosimuliwa. Na yeye mwenyewe alikuta imeandikwa kwenye ukuta. Kwa hiyo katumia msemo kutumia. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema tu, kuchukua chumvi kuitia kwenye maji ya chumvi haileti maana.
Haileti maana
hata kidogo.
Maana ni nini sasa? Maana tumeona maneno yanarushwa sana kwa watu. Mara wewe sijui, oh, nimekukaribisha hapa Dar es Salaam.
Unifanye chochote.
Sasa haya mambo ya kurushiana rushiana maneno haya, umeelewa? Haya hayapendezi haya.
Hayapendezi.
Hayapendezi. Yaani mwisho wa siku yatakuja yale yale.
Labda kuna kitu watu wanasema labda kinaweza kuwa pain, kipain. Kwa mfano umefanyiwa kitu leo, Dudu Baya alifanyiwa kitu miaka hiyo, lakini kuna baadhi ya watu pia wanamwambia unakosea kusema wakati huu, kwa nini hujasema miaka hiyo ambayo umefanyiwa hicho kitu? Unakuja kusema leo hii mtu anaumwa.
Nakupa mfano mmoja mzuri sana. Huu mfano nitauzungumzia kiukubwa zaidi kidunia. Marekani hawezi kukubali nchi kama Israeli kupigwa.
Ndio.
Kwa nini hakubali Israeli isiwepo kwenye ramani ya dunia? Kwa sababu kuna maslahi yake. Mtu yoyote sehemu yake ambayo anapata maslahi huwa anaiprotect, lakini akishaondoshwa huwa anaisema. Sasa mtu mzuri wakati ule ule unapata maslahi, kama kuna jambo baya unasema, yani unaonesha kwamba wewe ni mwamba. Sio baada ya maslahi kukatika.
Ndio.
Sijui umeelewa? Ehe. Mtu akikuwepo mwenyewe ndio unamwambia bwana wewe tumekutana, afadhali jambo zuri kweli. Bwana wewe bana ulinifanyia 1 2 3 4 5 5. Ulikuwa unamaanisha nini kunifanyia vile? Atakwambia pengine yeye kafanya kapewa maagizo na mtu, au pengine kafanya vile, inawezekana kukaa kuna sababu na wewe pengine ulifanya huko unajua. Ni sasa na leo sasa na yeye Mr. Nice atoke kwamba ugomvi wao waliogombana waanze kutukana tena upya kwa jambo ambalo lishapita.
Ndio.
Sijui umeelewa? Sasa hii haileti picha nzuri. Sisi ni Watanzania, hawa ni kaka zetu, nao ni binadamu na madhaifu yao. Tulishajua madhaifu yao, kama kweli umefanya basi ni kumuita mtu pembeni, kumuelewesha. Na ndio maana hata kwenye serikali kuna mshauri wa rais, sio kama rais mwenda wazimu, ana akili zake.
Ndio.
Lakini hamwezi nyote nyie raia mkamshauri rais. Hivyo atachukua ya wangapi, si mtamchanganya? Ndio maana kuna mshauri wake anamshauri. Yupo bana, bana usifanye, inabidi tufanye hivi, unajua nini, anamshauri rais. Mpaka linakaa sawa, jambo linakwenda.
Ndio.
Kwa vizuri kushauriana, kwenda kumfuata mtu, bwana we, watu wawili tuna ndio haki na ndio binadamu na ndio dini inavyotaka. Sometimes watu wanakimbiaga kwenye dini sana. Simona?
Ndio.
Kwa sababu mfano mdogo pale pale alipo kaka anasema haya kutokana na Roho Mtakatifu ndo anamsimamia. Kwani Yesu alishindwa kumwambia Yuda kama wewe msaliti? Lakini si alisema tu kabla jogoo kuwika.
Ndio. Ndio.
Umeona? Akaja akawika, akajisikia mwana, akajisikia aibu.
Kweli.
Bwana nimemsaliti. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe pia Yesu alikuwa anatumia mafumbo au alikuwa anatumia njia ya kumkamata mtu, kumuita na kumuelewesha kuliko kukaa kwenda kumsema, kwa sababu akitoka kwenda kukaa pembeni kumsema atakuwa anasengenya. Na mwana wa Mungu hasengenyi.
Ndio.
Inabidi kama mmekosea nyote waambie nyinyi nyote mmelaaniwa. Hawezi enda akakaa eti akae na malaika aanze kuzungumza wale wamelaaniwa wale wakae maskani. Sasa Mungu kwanza huyu sasa mbona anakaa na hawa? Kwani asiwaambie wale? Kwa hiyo kila kitu inabidi mtu mwambie mwenyewe live. Lakini live wenyewe inategemea, mfano jambo la watu wengi wamekosea wote, waambie wote kwa wakati mmoja. Hilo mlilolifanya sio zuri.
Sio
kama mtu mmoja mwite pembeni, kwa sababu ukimkadhibisha mbele za watu ni issue. Na ndio maana kwa Waislamu naambiwa la tukadhibu nas ala nas, usimkadhibishe mtu mbele ya watu. Na ndio dini imekataza hivyo, usimkadhibishe mtu mbele ya watu, kwa sababu ukimkadhibisha mtu mbele za watu mtagombana.
Ndio.
Kwa sababu utakuwa wewe yani umemdhihaki, mtaingiana maongoni. Lakini ukimwita peke yake ataona unamheshimu, umemwambia jambo kwa upendo na atakusikiliza, mtakuwa mmemalizana bila kugombana. Sasa kutafuta trending au kutafuta kusikilikana kusitoe nje ya mchezo. Vipo vitu vingi vya kufanya watu wasikilikane.
Sure.
Mbona mimi nilifanya tu kitu kidogo tu na Chino, mbona kimekwenda na watu wamekiona? Niligombana na mtu? Mbona ni kitu kizuri tu.
Ndio.
Mbona kama tu ingefanya tu ngoma na hata mbuzi, mbona kama ingeingia tu kwenye headline vizuri kwamba kaamua kufanya kazi na ndugu yake.
Ndio.
Lakini kumsema mtu anapitia kwenye wakati mgumu, hiyo ni mbaya, kwa sababu na yeye anaweza kuwa na mambo yake mengi sana. Lakini mwisho wa siku hawa wote si ni kaka zetu. Sisi tunajifunza nini kupitia wao?
Ndio.
Chidi Kaongea kibusara. Lakini kaka Dudu anaonekana na hekima, lakini anaongea kwa hasira. Mimi namuomba kakaangu asitumie hasira.
Ndio.
Hapa alipozungumza panatosha, watu wameshasikia. Atumie nafasi sasa, aende kule kwa Fella, achukue gari aende akamwambie mwenyewe. Itakuwa bora zaidi kwa sababu atakuwa kamalizia machungu yake.
Ndio.
Kulikoni hivi, kwa sababu yule Fella unavyomzungumzia naye pia na familia yake na ndugu zake, wajomba zake. Wewe unataka wale wajomba zake wajisikiaje yule mtoto wao anavyotukanwa?
Ndio.
Na anaumwa, unamkimbizia watu wa kwenda kumtizama. Unajua vitu vingine unapozungumza sheria na huruma bana, lazima tu tuna huruma. Kaumizwa Juma Nature. Juma ndo angezungumza. Kwa nini unamzungumzia Juma kutolea mifano wakati Juma kakaa kimya? Kwa nini Juma mwenyewe asizungumze?
Ndio.
Kanifanyia hivi, kwa nini asizungumze mwenyewe Aslay? Kwamba katufanyia hivi na hivi na hivi. Kwa sababu wao na Juma wanajua yao wao na Juma, na huwezi kujua wamefikia wapi kifamilia. Inawezekana pia ukamtengezea mazingira ya Juma Nature akaonekana kama anakupa details, kumbe wewe mwenyewe tumeamua tu kuzungumza. Tayari unatengeneza fitna nyingine ambayo sio nzuri. Sasa ni kaka, mimi nazungumza tu kiudogo kama ni ndugu, umeona ni msanii. Hatuzungumzi kwa kubishana kwa maneno. Mimi kwa maneno kubishana na Dudu Baya na Fili naweza kuchukua miezi 9. Mimi naweza kuongea kutoka Mwanza mpaka Dar na nikatoka Dar mpaka yani hivyo. Hata mwezi mzima mimi naweza kuongea bila kunyamaza.
Ndio.
Unaelewa? Na watu wananijua na sifa hiyo. Lakini ninachokizungumza nakizungumza kitu ambacho kitaenda kwa watu kujenga. Siende ku destroy. Mimi namheshimu kila mtu. Mimi namheshimu mpaka mwizi. Najua sio vizuri kuiba, lakini namheshimu. Kwa sababu nikimvunjia heshima anaweza akaja akanibia na mimi akaniletea madhara. Kwa hiyo namheshimu, maana unajua kuiba ni jambo baya. Lakini mpaka anaiba unajua kajiandaa, kajitolea kufa.
Ndio.
Unajua lazima mheshimu mtu ambaye kajitolea kufa. Lakini sio jambo zuri kuiba. Watu inabidi wa kupambana, kila mtu kuwa na kitu chake. Kwa hiyo mimi namheshimu mtu yoyote. Kwa hiyo kwa mimi ushauri wangu kwa Dudu Baya, imefika time uende kwa Fella kama ana pingamizi lolote, na enda kamwambia kule. Kuzungumza kwenye mitandao, yule na ndugu zake pia wanamuuguza. Usimkimbizie watu kwenda kumwangalia. Usimdhihaki ukawapa Watanzania nafasi ya kujifunza vitu ambavyo vingine pengine havina ukweli ndani yake.
Ndio.
Sisi tunafanya mziki, tuna time zetu tunawika, tuna time zetu hatuwiki. Tujitafute tena kwenye kuwika, tufanye na kazi na watu vizuri, tuwekeze tukipata hela sehemu hii na hii na hii, ili mambo mengine yaende. Kutukana kila mtu anaweza, kushambulia kila mtu anaweza. Hakuna mtu ambaye hawezi kushambulia nchini. Watu wakizungumza ya Dudu hapa, watayazungumza mengi. Mimi nataka nimwambie tu, watu wakija kuzungumza ya Dudu, watu wana ya Dudu mabaya. Kama lilivyo Dudu baya ni mabaya.
Anayo mengi.
Mabaya tena mengi sana.
Yes.
Yakizungumzwa hapa, nafikiri atafuata watu na kapigana nao. Sio kama watu wetu wanaogopa wao kuongea, lakini wanamheshimu. Watoto wake watajisikiaje baba yao anashambuliwa?
Ndio.
Lakini tutakuwa tunamdhihaki kaka yetu. Kwa nini tumfanyie hivyo? Ni Mtanzania mwenzetu, aibu yake ndo yetu. Sasa haipendezi bana.
Haipendezi.
Wakati watu wakafikia huko bana, sio vitu vizuri bana.